Kwanza kabisa sikuwa ninatarajia kumpost. That's what I can say. Lakini ni mtu ambaye amekuwa mwema sana kwangu and ni mahusiano ambayo mimi alhamdulillah nina imani nayo, naweza nikasema hivyo. And siwezi nikasema sasa hivi kwamba how we met na vitu vingine, sidhani kama ni sehemu sahihi, lakini naweza nikasema ni mtu mwema sana na kweli mimi sipogi comfortable kumposti mpenzi wangu social media kwa sababu zangu mwenyewe binafsi. And lakini huyu bwana huba lilinizidia, nikamposti mkono sijui kichogo, watu wakamnanili wakamtoa sasa wakamleta. Lakini wakati pia nafanya hivyo nilikuwa najua kwamba kuna uwezekano wa yeye, kwa sababu kuna watu wengi ambao mimi wamenizunguka wanamfahamu yeye ni nani, na pia kuna watu ambao upande wake pia wanafahamu. Lakini mfanyabiashara, ana kampuni zake baadhi nchini France, China na some other countries in Africa, na anafanya vizuri, naweza nikasema ni mtu ambaye ni mfanyakazi sana, anafanya kazi kwa bidii. Yeah, and kwenda China mara nyingi obviously yeye ni moja ya sababu ambazo mimi zinanipeleka nchini huko, kwa sababu currently sasa hivi yuko kule kikazi, lakini pia mimi na mambo yangu mwenyewe pia binafsi ambayo nafanya kibiashara. Nadhani ikifika wakati sahihi watu wataweza kujua zaidi. So mimi sipendi kusema kitu kama hakijakamilika. Kwa hiyo yeah.
Mlikutana China.
Something like that video. Hizo details nyingine huko utakuja kuzijua mbele ya safari.
Ulionekana una baada ya wewe kumposti, yani kama ulimpa umaarufu wa huku Bongo, afu na kama naye aliupenda kwa sababu akaa anaishi nayo, ila kuna DM zilikuwa zinaingia nyingi za wabongo wakimcheki na yenyewe kama wanataka range kwa dada, na wewe ukawa unazisoma.
Kwanza kabisa yeye sio mtu wa mitandaoni, yani sio mtu kabisa ambaye anapenda mitandao, naweza nikasema ni mtu ambaye kwanza ni mpole sana, nature yake ni mpole sana sana, and kwa sababu tu vitu vishafika mitandaoni na sio siri, ni mahusiano ambayo tupo, kwa hiyo anakuwa hana budi zaidi ya ku-embrace it. Hata zamani alikuwa ana comments, lakini kwa sababu watu walikuwa hawamfahamu, walikuwa hawazioni. Lakini alikuwa ana comment anafanya hivyo, lakini kwa sababu mimi ndo nilikuwa nafahamu, ilikuwa tuko katika in a very peaceful way. Kuhusu DMs na vitu vingine ni kawaida, ndugu zangu nawajua. Ndugu zangu nawajua, kwa hiyo ni kitu cha kawaida I guess. Ni mimi nimepata huwaga nina access ya simu yake, naweza nikasema hivyo. So yani kusoma DMs na vitu vingine ni kitu cha kawaida.
Ile party China ilikuwa ni ya nini? Tuliona white party ambayo wewe ulialika watu wengi ambao ni wabongo wanaoishi kule.
Kwanza alinifanyia yeye ile party, na kwa sababu ya anasema kwamba kila nikienda China huwa nakuwa busy na kazi tu na kazi, na yeye pia akasema kwamba afanye party ya kunikaribisha Uchinani, yani official, cause nitakuwa naenda mara kwa mara, kwa hiyo ni bora afanye party ya kunikaribisha rasmi. Na kulikuwa kuna watu wengi tu, hata upande wake walikuwa wengi zaidi. Yes, na tuliweza kualika baadhi ya ndugu zetu ambao wa Tanzania ambao wako kule, tukajumuika, tukaburudika, tukafurahia. Yes.
Ilikuwa kama ya watu wangapi? Ilikosti shilingi ngapi?
Siwezi kufahamu kwa sababu vitu vyote alifanya yeye. Yes, lakini ilifaana. Yeah.
Okay. Ame play part gani kwenye Range Rover yako mpya?
Naweza nikasema kwenye range asilimia nyingi ni mimi, lakini obviously kama mwanaume wangu ana mchango wake. Yes.
Ambao ni kama vipi yani asilimia ngapi?
So I can say numbers, but yeah.
Naomba nikurudishe kwenye DM. DM hizo ambazo ulikuwa unazisoma za wabongo ni DM za mastaa ama wabongo wa kawaida?
Yes.
Na kikubwa kabisa ambacho kilikuwa na DM alikuwa anamwambia nini kuhusu wewe? Ni mazuri au mabaya?
Wewe unataka kunigombanisha na watu. DM nyingi zilikuwa tunasema shemeji, shemeji, shemeji una baya. Shemeji naomba hela basi. Shemeji usimtese dada yetu. Shemeji ukimtenda dada yetu tutakuchamba. Ndio zilikuwa zinasema hivyo kusema kweli.
Kwenye interview ambayo tulifanyaga ulimsifia mwanaume ambao ulikuwa naye na ukaamini kwamba akienda vizuri anaweza kaa ndo kukuoa kabisa. Ndo huyu huyu ama alikuwa mwingine?
Alikuwa ndo huyu huyu. Ndo huyu huyu. Si kuna wanaume alafu kuna huyu wa kwangu.
Tumuone atakuja kuishi na
Ndo yeye.
Sawa, tumtegemee mtakuja kuishi sasa kwa ajili ya ndoa na utamleta huko ama wewe utamfuata yeye?
Unajua kila kitu ni mipango ya Mungu, siwezi nikatabiria Chochote ambacho sikifahamu kama kitatokea, lakini nachoweza kusema ni kwamba tu niombee tu mema kwa ajili yangu na yeye.
Inshallah.
Yes, inshallah.
Sawa, Hamisa, pia kuhusiana na shemeji hapo. Wapo ambao wanadai mashabiki huko mtandaoni kwamba Hamisa analeta hizi show off ni kama vile kuwatambia maex wake kwamba sikilizeni, nimedate na rich guy sasa hivi niko hivi na napendwa kwa namna hii.
Mm, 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 mm.
Wajibu kidogo mashabiki ambao wanasema hayo.
Mtu yoyote anayenifahamu mimi kwa ukaribu ananijua mi napenda sana mapenzi. I'm a loving person. I'm hopelessly romantic. That's what I can say. Kwa hiyo watu wanaonizunguka mimi hawaoni kama kuna tofauti kwa sababu mtu yoyote ambaye amewahi kudeal na mimi ananifahamu mimi vyema. And sidhani pia kama nina sababu ya sijui tambia anybody cause maisha unajua yanaendeleaga and I can say I've moved on yani muda mrefu sana sana sana. Yes.
Okay, wakati umeposti range na vitu vingine, Mange aliingilia kati akana kutetea na wengine wakahisi labda unashindana ama unafanya show off, zikatajwa viwanja ambavyo unamiliki na ikaenda mbali hadi Lulu akatajwa humo, Elizabeth Michael.
Eh.
Yale yaliyokuwa yanaenda ni vipi? Yana uhusiano gani na Mange alivyokuwa anatetea? Ni vitu ambavyo labda alikufuata akaja public kuviongea labda kutoka kwako, ama ni yeye aliamua tu?
I wouldn't want to talk or nisingependa kuongelea sana kwenye hivyo vitu, lakini mimi kama nyie tu, mimi nilikuwa nimelala actually that day. Kwa hiyo wakati nimeamka naingia social media nakuta vitu tayari vipo actually vimeshaishia. Kwa kama nyie mlivyoviona na mimi ndo nilivyoviona hivyo hivyo. Yeah.
Zile anazosema unamiliki hivyo viwanja sijui nini, ni kweli
Alhamdulillah, si haba. Si haba, yes. Yeah.
Kwamba Hamisa ana zaidi ya viwanja viwili vitatu vingapi?
Alhamdulillah, Vido, yani kusema kweli sijakaa kinyonge, naweza nikasema hivyo. Nafanya kazi, so itakuwa hai make sense kama nitakuwa sina. Lakini alhamdulillah, nilipokuwepo leo sio pale ambapo nilikuwa jana. Kwa hiyo yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna chochote ambacho umeanza ujenzi? Kwa sababu alisema ana kazi ya kununua magari, mbona hajengi?
Yani kwanza itakuwa pia weird kama mtu akihisi hata sina hata kama nyumba ambayo nimepangisha itakuwa hai make sense. Lakini mimi sipendi sana kuongelea kuhusu vitu vyangu kwa sababu naamini kwamba mwenye nacho hajigambi na mwenye nacho hana haja ya kukitangaza kwa sababu mwenye macho anaona. Kwa hiyo mi naamini kwamba kama mlivyoweza kupata nafasi kuviona hivi vingine katika wakati mwafaka, hivyo vingine pia vitaonekana tu. Yes.
Okay, ni kweli kwamba umeacha muziki, yani tusitegemee ukifanya muziki tena?
For me, I've said this before and I'll say it again today. For me, music is a hobby. It's not a career. It's a hobby. Kwa siku nikiamka pia, nikiamua kuingia studio, ni mimi, inategemea tu na ratiba za kazi na ile yani shauku yangu kwa siku hiyo. Yes.
Okay, Hamisa, samahani, kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na juu ya mtoto wako Dylan.
Bila samahani. Eh,
Juu ya baba mtoto rasmi, yani baba yake rasmi ni nani?
eh, eh.
By the way, juzi kati ilikuwa ni birthday yake, si ndio?
Is it juzi kati jana?
Tulitegemea jana, I think jana.
Ah, okay.
Tulitegemea pia tungemuona labda baba mtoto anamuishi naye siku yake ya kuzaliwa labda. Hebu tuweke hii clear Hamisa, tuambie baba rasmi wa mtoto ni nani?
Kwanza kabisa nisingependa kumwongelea mtoto wangu kwa sababu ni mtoto wangu wa miaka 6 sasa hivi anakuwa, kuna vitu ataviona. So I don't think for a child that is good for his mental health or anything. And sidhani pia kama nina kitu kingine chochote cha kujielezea. Nadhani muda wa kujielezea ulikuwa ushapita.
Linakuumiza hili?
Hapana, I'm very good.
Mi nataka niongezee hapo.
I'm very good. I'm very okay. Mi ni mtu ambaye I'm just okay. Mi ni mtu ambaye huwaga naenda kutokana na mipango ya Mwenyezi Mungu. So kitu chochote ambacho mtu atakifanya kwa wakati huo ama kitatokea hakiwezi kuniathiri mimi kwa neno lolote lile kwa sababu maisha tunayoishi yamepangwa. Ninaamini hivyo.
Okay.
Yes.
Mi nataka niongezee hapo
Au tusubiri ulewe.
Oh.
kwenye hilo swala la baba.
Eh,
Nakumbuka kwenye post ambayo umemposti mtoto wako uliandika kuwa anakuza mwanaume bora.
eh, yes.
Unataka kutuhakikishia kuwa baba wa mtoto wako sio mwanaume bora?
Sidhani kama nilitaja mtu wakati naongea, wala sidhani kama niligusia wala kuni insinuate anything. Mimi nilichopost niliongelea mwanangu kwa sababu mimi na imani huyo ndo my priorities, yani my kids comes first. So mimi niliongea, niliandika na nukuu ni kwamba ninalea mwanaume wa baadaye ambaye mtoto wako wa kike atakuwa salama naye. I didn't mean kwamba watu wengine si salama. I said what I'm doing as a parent, as a mother, Kwamba I'm raising my son and I'm hoping kwamba insha Allah kutokana na malezi yangu basi atakuja kuwa kijana bora sana huko mbeleni.
Okay.
Yes.
Niongezee tena hapo hapo.
Yes.
Unapoona mtoto wako anafananishwa ama kuwekwa na ukaribu sana na msanii Billnass, ni kipi ambacho kinakuingia kwenye moyo wako?
Hakuna chochote kinachoniingia kwa sababu naamini kinachoeleweka hakihitaji maelezo chochote kile, na nadhani mimi nilishaongea wakati ushapita, na nina imani pia Nenga pia naye alishaongea katika wakati wake, so hakuna kingine ambacho kimebaki kuongea. Yes.
Au hisi labda kwenye hili inaweza ikasababisha conflict between wewe na mke wa Nenga?
Hakuna shida yoyote kwa sababu mimi na watu wote ambao wanazunguka wanajua ukweli uko wapi. Nadhani tu labda kwa wananchi ambao wao wameamua kushikilia jambo ambalo hatujui lilitokana na nini, ni wao wenyewe. Mimi it's very hard kujaribu kwenda kumwelewesha mtu kitu ambacho ukweli uko wazi. You understand? Sio nafasi yangu, naamini hivyo. Yeah.
Hamisa huwa anaacha anaachwa.
Ah ah, wewe hebu niache.
Sio mbaya ukashare na sisi. Mara nyingi huwa unaacha unaachwa
Sikumbuki.
au unaogopa?
Sikumbuki bwana, hebu niache, usinitie maneno Roger. Are we done? We done, right?
Okay, sawa. Hamisa, tuzungumzie hapo, si ndio?
Yes.
Tukiangalia Hamisa katika miaka hii ya karibuni kuna mabadiliko yake kuanzia jinsi ambavyo lifestyle yake anavyoweka kwenye mitandao ya kijamii. Umekuwa ukikimbia sana scandals na vitu vingine. Pengine balozi ambazo uko nazo zinachangia haya lifestyle yako kubadilika, na pengine management yako kuna muda unatamani ujibu vitu, lakini kutokana na principle umewekeana na management au makampuni ambayo unafanya nayo kazi yanakulazimu wewe kuishi katika maisha yako unaoishi sasa.
Kwanza kabisa kama mtu anifahamu mimi, mimi sio mtu wa maneno. Maneno siyawezi. Sikulelewa hivyo na imani pia Mwenyezi Mungu hakuniumba hivyo. Yaani siwezi. Na ninaamini katika mtu yoyote yule ambaye ana tatizo na mimi, basi anapaswa kwanza anifahamu, pili awe na mawasiliano na mimi, tatu awe na access ya kunipata mimi. Kwa sababu kama hauna hivyo vyote sielewi tunakuja kukwazana ama kushindwana kwa lipi. Makampuni kazi yao wao ni kukupa kazi na kuangalia nani anafaa kwenye kazi. Wewe tabia zako ni za kwako wewe mwenyewe. Sidhani kama kampuni ziko in charge katika maisha yako wewe binafsi. Inategemea tu na wewe upoje na hulka yako ikoje. Mi ndo niko hivyo. Yes. Siwezi kusema ni mpole, naweza nikasema labda mtaratibu au mstaarabu hivyo. Na labda watu wengi wanakuwa hawajazoea kuona mtu maarufu hivyo, lakini mimi sioni kama kuna sababu ya mimi kuwa napayuka payuka ovyo huko mitandaoni, kwa sababu mimi mtu ambaye namfahamu akinikosea na nina access naye, nitaenda nitamwambia sijapenda hichi, sijapenda hichi, na je, naomba kujua chanzo cha hichi kimetokea vipi. Na pia nikiona mtu ambaye hana busara na hahitaji maelewano, sina cha kufanya mimi, namwachia tu Mwenyezi Mungu.
Okay, sawa. Ukiwa moja kati ya celebrities ambao umepitia changamoto za kwenye mitandao kuhusiana na mahusiano yako, lakini uliongea au kuongea to that extent ukatoa mengine maybe ya ndani na mengine umekuwa ukiacha. Ukutana na celebrity ambaye pengine yupo katika level kama ya kwako wewe, lifestyle hiyo na ustaa ambao mko nayo na jinsi ambavyo mnafanya biashara na makampuni tofauti tofauti, pengine inaweza kuathiri biashara. Unaweza kumshauri kitu gani kwa namna ya kuhandle stress za mitandao na mapenzi hasa pale inapotokea watu wameachana?
Mimi nina imani kwamba mtu yoyote ambaye yupo katika level yangu mimi, katika umri, katika umaarufu na vitu vingine, na imani ni mtu mzima. Na imani yeye mtu mzima anakuwa na akili. Kwa hiyo anayoamua kuyafanya hapo ni yeye mwenyewe. Kama watu wote waliomzunguka ama watu wote ambao wanafahamiana nao hawajaweza kuongea kitu, sidhani mimi ambaye niko mbali kabisa na huyo mtu nina chochote cha kuongea kusema kweli. Probably hata uwezekano wa kuonana pia unaweza ukawa haupo. Yes, I just wish kwa kila mtu kuweza kuelewana, kwa sababu naamini kwamba kukiwa kuna amani basi kuna vitu vingi vizuri ambavyo vinaweza vikafanyika. Yes, na sasa hivi naweza nikasema kwamba tuna serikali nzuri sana ambayo yupo rais wetu Mama Samia, na ningependa tu serikali iweze kuangalia sana pia haya mambo ya kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu nchi nyingine tunaona kwamba yes, kuna bullying zipo, sio kuna vitu vingine vipo, kuna celebrities drama, lakini pia social media inachukua nafasi kubwa sana, especially kwa watoto ambao wanakuwa katika vijana.
Kwa hiyo at least basi tuitumie vizuri. Yeah, tuitumie vizuri, tutumie social media kwenye kuongeza kipato, kwenye kuelimisha jamii na vitu vingine. Isiwe kila siku drama. Drama haisaidii mtoto ambaye yuko nyumbani huko wa shule sijui form ngapi ama wa chuo ama yoyote ambaye yuko mtaani, haimsaidii chochote kumwelimisha chochote wala kumsaidia katika maisha. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatumika katika social media ambapo vikasaidia au vikamjenga mtoto katika ukuaji wake. Yeah, kwa sababu watoto wengine sasa hivi wana access ya YouTube, wana access ya kushika vitu na kuona. So it is not right. Miaka inaenda na vitu vinabadilika. So it is not right.
Okay, nimalizie ile ya Ally Kamwe iliishia wapi?
Ali is my friend. Ali Kamwe is my friend. He is a good guy. And I've met him, hivi nimekutana na Ali mara ngapi? Mara moja sijui, mara mbili. Yeah. And he's a good kid kusema kweli. Ni kwamba tu
You call him kid.
He is. He's not in a bad way. He's not in a bad way, but he's a good person. That's what I want to say. He's a good person. Uko mbele huko labda ni tuongea siku nyingine. Naweza kwa siku nyingine, lakini mara zote ambazo nimepata bahati ya kuonana naye ni kijana mwema sana. Naweza nikasema kwamba siku akipata bahati, nadhani ameshawahi kuoa. Akishapata bahati ya kuja kuoa tena, basi mke wake atakuwa amebahatika kupata mume mzuri sana. That's what I can say. Lakini mimi na yeye ni washikaji tu, hatujawahi kuwa na lolote, hatujawahi kuwa na chochote hivyo.
Dylan amepokea zawadi gani kutoka kwa boyfriend wako wa chini? Sababu tunaona post ma place.
Hai kia Mungu video. Kwa heri.
Hajapewa au?
Hebu niache.
Nimeona comment yako kwa Mo Dewji.
Tajiri.
Mo Dewji ameposti namna ambavyo ametoa bilioni 3 kwenye usajili. Na ukapiga pale chini una baya tajiri kama sikosei. Vipi wewe?
Asi tunampongeza tajiri, anafanya vizuri nini hivyo yani.
Simba leo hukuonekana.
I was in Uganda. Oh, yeah, that's the day I had an event in Uganda. So yeah.
But are you still a fan of
I am. Mimi ni Simba kabisa yani.
Na ulisema juzi kati kwamba amehama timu.
Yes. Sijahama, bado nipo yani. Nipo yani. Mimi ni Simba yani, die hard. Yeah.
Tangazia dau lakini unahama. Kama ungetumia kibiashara kama wasanii wengine wanavyofanya.
Hebu niache. Unajua unaponiuliza swali afu ukaweka na mambo ya hela kidogo confuse.
Basi mawili ya mwisho tu tumalize.
Sawa. Swali langu ni moja tu. Kwa mujibu wa maneno yako ni kwamba unapenda sana mapenzi. Na washikaji zako wa karibu wote wanajua hilo.
Yes.
Na sisi ambazo tuko nazo huku mtaani ni kwamba jina la Mobetto lilipata pia kwenye mapenzi. Kwa mujibu wa ambazo sisi tuko nazo.
Basi sijaelewa. I'm sorry, I don't get it.
Ninachomaanisha ni kwamba tunaambiwa jina la Mobetto lilikuwa sio jina lako.
Yes. Ilikuwa sio jina langu.
Yeah. Wanasema ulikuwa unaitwa Hamisa Hassan. Hilo Mobetto umekuja kulitumia baadaye sana na ulilipata kwenye mazingira haya ya mahusiano. Mimi natamani kujua jina la Mobetto kweli limetokea huko au hilo jina lilitokea wapi?
Jina la Mobetto ni jina la ukoo. Story yake kidogo ni ndefu, lakini jina la Mobetto ni jina la babu, lakini upande wa bibi mzaa mama. Sitaki kuanza kuongea habari za familia hapa kwa sababu ni ndefu, lakini mimi sikulelewa na my dad. Mimi nililelewa na babu yangu marehemu, alikuwa anaitwa Mobetto. Huyo ndo alonilea na kunisomesha mpaka baadaye mamangu alipokuja kuolewa nilivyohamia kwa mama yangu. Kwa hiyo ni jina la babu yangu, Mwenyezi Mungu ailaze, aendelee kulaza roho yake mahali pema peponi, na ni mtu ambaye yani so far ni binadamu ambaye nimewahi kumpenda sana yani sana sana. He's my favorite babu, yani he's my favorite grandfather. Yes.
Zuchu anamalizia.
Yeah, so hayo mengine sijawahi kukutana na mtu ambaye hayupo kwenye familia yetu ambaye anaitwa Mobetto, ambaye na nikikutana naye ni jina la familia, haiwezi kutokea.
Zuchu anamaliza.
Namaliza jamani eh. Hapa Hamisa nilikuwa na swali. Brother kaongelea mapenzi hapo. Akawa anajua kweli kweli. Swali langu lilikuwa linaenda hivi.
Yeah.
Kwenye mapenzi kuna ups and down. Ifika time watu wamegombana. Sawa. Mara nyingi huwa wanaweza kurushiana maneno.
Yes.
Unawashauri nini watu wa design hiyo?
Sasa nawashauri nini jamani? Mbona nisha
Ukiwa kama unajua mapenzi.
Na nafikiri Zuchu ametarget vizuri kwa sababu sasa hivi kuna rushiana maneno kati ya Kajala, Harmonize,
Mi sijui huko mitandaoni leo sijaingia video, naomba niache.
Lakini ungeweza kushauri nini? Yaani mtu akiachana na
I've said this before.
Hapa sasa hivi nitoka kuongea kwamba mimi nina imani kwamba ningependelea na imani kwamba kila mtu apatane na kuwe kuna amani. Sina kingine zaidi ya hapo.
Okay, mwanaume kumsema kwamba nilikununulia hiki.
Jamani, asanteni, asanteni sana, nashukuru.